Vyama vya ushirika vimehimizwa kushirikiana ili kuwezesha data yao kuweka katika mfumo mmoja kwa minajili ya kuweza kuipata kwa urahisi.
Waziri wa ustawi wa vyama vya ushirika, biashara ndogo na zile za kadri Wycliffe Oparanya alisema kuwa wizara hiyo inapania kushirikiana na vyuo vikuu katika kutengeneza mfumo wa pamoja wa vyama vya ushirika kwa lengo la kuhakikisha kuwa vimeweza kufanya kazi yao bila matatizo.
Akizungumza wakati wa mahafali ya 9 yaliyoandaliwa katika bewa kuu la chuo kikuu cha Cooperative huko Karen, Nairobi, waziri wa ustawi wa vyama vya ushirika, biashara ndogo ndogo na zile za kadri Wycliffe Oparanya aliwahimiza mahafala 2220 kutumia fursa zinazopatikana katika zaidi ya vyama 30,000 vya ushirika nchini.
We have over 30,000 cooperative movement in this country. Most of them have had problems of governance. But the fact that now we have a resource that is being channeled out there with the support of the university, these people should be able to enter within the cooperative movement to be able to improve in terms of management and capacity building within the management, so that the issue of governance becomes an issue of the past.
Oparanya pia alitoa wito kwa vyama hivyo kujiunga na mfumo mmoja, akisema kuwa mfumo huo utapunguza gharama ya usimamizi wa programu, mauzo na usimamizi wa data, ulinzi ulioimarishwa dhidi ya vitisho vya mtandao, pamoja na kuboreshwa kwa utoaji wa huduma na upatikanaji wa malipo ya kimataifa, kukuza ujumuishaji wa kifedha.
We need a platform where wherever you are, you are able to access on issues to do with any SACCO, any cooperative society that you require. A platform that you don't need to travel to Nairobi, to the headquarters, to get information on any society. You are able to get that information wherever you are.
Kaimu chansela na mwenyekiti wa baraza la chuo hicho Daktari Bundi alisisitiza kujitolea kwa chuo hicho katika kuwasilisha mahitaji ya wizara hiyo ya mfumo huo wa pamoja.
We always give guidance and support to the emergency management to develop programs which are going to develop the platform for development of cooperatives. The digital platform, as the cabinet secretary has indicated, is very important for development of the SACCOs.
Khalid Abdullahi, Darubini.